Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Leo tutakuja kujihusisha na masuala ya graphic ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store. Unaweza ukaandika hapo Pixellab ukadownload ukafanya kama haya ninayofanya hapa. Ama ukiangalia kwenye description yangu hapo nitaweka linki ya Pixellab, unaweza ukadownload ukafanya kama haya ninayofanya hapa. Moja kwa moja utaingia kwenye Pixellab yako, utakuta uwanja uko namna hii. Kama ni mara yako ya kwanza, una delete text, mkono wa kushoto juu kuna alama ya kudelete. Baada ya hapo, mimi naingia kwenye background yangu, naangalia color, kuna color naitaka. Sorry. Moja kwa moja nitaingia kwenye input kuchukua picha yangu, ambako picha yangu hapa kwenye download ambayo ni hii hapa, na icrop vizuri, na icrop namna hiyo, napiga okay. Basi picha yangu hii hapa, nakuja naikuzia size mpaka kama hapo, nafikiri umeona namna hiyo. Basi napiga okay, naingia kwenye background, naingia kwenye color, nasema color yangu ifanane na hii blue ambayo iko kwenye hii nguo hapa, ambako napiga okay. Nafikiri umeiona blue yangu hiyo. Mpaka hapo napiga okay. Naingia kwenye kuedit shape changu, ambako nakikuzia size kishape changu hiki, nakiweka hapa, ambako napiga okay, na touch picha, piga okay. Na naingia kwenye shadow, nasema naikuza shadow yangu, basi napiga okay. Naenda kwenye layer zangu na lock hizi mbili. Baada ya hapo naingia kwenye input, naenda kuchukua logo yangu ya Eladi OG, ipo hapa kwenye file ya Pixellab, ambayo logo yangu hii hapa, na crop tu vizuri kwenye size fulani hivi ambayo naitaka. Piga okay, naingia kwenye size, nasema naipunguzia size mpaka 12, napiga okay. Na nasema naingia kwenye relative position, nasema iende mkono wa kulia. Nafikiri unaona ilivyokaa. Basi baada ya hapo naingia kwenye input kwenda kuchukua, ingia hapa kwenye screenshot, kuna picha yangu naitaka hapa, na mnakiwekea kiduara hivyo, napiga okay, mkono wa kulia chini, napiga okay, nakuta inakuwa namna hiyo. Naenda kwenye size nakuza mpaka hapo, nafikiri umeona, nakuza, piga okay. Naenda kwenye color, nasema color iwe nyeupe, iwe nyeupe. Naenda kwenye laser color, nasema iende mpaka 30 Iende mpaka 36 na sita. Piga okay. Nasema naenda kwenye position, nasema iteremke chini kidogo. Basi napiga okay. Naenda kwenye shadow, hapa, naingia kwenye shadow, nasema hapa iende kwenye 3 3, nasema hapa 4 4, na hapa penyewe 4. Piga okay. Nasema hii kishape changu kifont back salama, kifont back, nasema kifont back. Nafikiri umeona kilivyokaa. Basi mpaka hapo nafikiri picha yako utaiona imekaa vizuri. Naenda kwenye kukicrop vizuri, piga okay. Nafikiri umeona ilivyokaa, picha yako imekaa vizuri. Basi naenda kwenye kuandika, naenda kwenye kuandika, naenda kwenye kuandika, naenda kwenye kuandika, nasema tambua, piga okay. Kuja nayo naiweka hapa, naingia na edit shape, ambako hii shape yangu naipunguzia size kidogo, naitaka ikae hapa, naipunguzia size tena, naitaka ikae hapa, naongeza kidogo, piga okay. Naenda kwenye size hapa, nasema ipungue moja tu, piga okay. Naenda kwenye kuedit opacity naweka 0. Naenda kwenye stroke nasema iwe 5, na naingia moja kwa moja tunaongezea stroke hapo kama ulivyoona, naweka mpaka hapo 8. Naingia kwenye radius nasema iende 8, napiga okay. Baada ya hapo naenda kwenye color, color naitaka iwe nyeupe, mpaka napiga okay. Naingia kwenye relative, kwenye position naiweka, nasogeza kidogo, punguzia size. Basi mpaka hapo nafikiri utaona ilivyokaa. Nakuja na iloki. Baada ya kuiloki, basi naanza kwa kuandika hivi. Naingia kwenye color, Nataka iwe nyekundu, piga okay. Naenda kwenye style, nasema iwe kubwa, piga okay. Baada ya hapo nakuja kuedit shape, kuedit text tena na kuandika kuna mambo utapitia, sio kwa sababu ya, piga okay. Naingia kwenye size, napunguza size, naipunguzia size hapo, nafikiri unaona. Naam, baada ya hapo nakuja naipunguzia size, naitaka ienee hapa,
Karibu tena katika sehemu ya kwanza kabisa, hii wanasema ni sehemu ya kwanza ya kabisa katika
nafikiri unaona ilivyoenea. Basi naenda kwenye color, nasema iwe na color ya njano,
lakini kabla ya kusonga mbele,
iwe na color ya njano, napiga okay. Naenda kwenye style, nasema iwe na style kubwa
kabisa ama jengo la
mpaka namna hiyo, napiga okay. Naenda kwenye line, nasema iwe na line kama hivi,
Tumesonga mbele ambayo wanaita the Haunted House.
piga okay. Naenda kwenye size, nakuza kidogo mpaka 40.
Tukutane na timu bora kabisa, timu ya taifa, wanasema ni timu tatu ya kichwa, timu ya taifa ya Kenya, wale wale wakali muri muungano wa Tanzania kitu sasa Mzungu. Wanasema hivyo siku ya Jumapili ni sehemu ya kwanza ligi ya usiku Tanzania. Wanasema Blood Union Baba kama kawaida, wanasema hivyo leo. Najua kama mmeimiss Simba, sasa hii ni timu moja
Nafikiri unaona hapo. Naingia tena kuedit
moja kipaza huwa vikutana na wanaume wawili. Sasa mabadiliko tena Safari nyingi uchawi wa kutosha, watu wakutana kama vile farasi. Kwenye picha kuna mzee mmoja alishiriki kwenye picha fulani inaitwa Heroes King Kong mkubwa.
umri.
Mstari wa
Basi naenda kwenye color, naweka nyekundu, piga okay. Naenda kwenye style, nasema iwe kubwa,
Ukiambiwa dhoruba la dunia, unajua dhoruba la dunia wewe, yaani kimbunga Storm of the world au sio?
piga okay.
Dhoruba la dunia ni nini kwako? Nami nitakuletea dhoruba la dunia. Dhoruba la dunia litaletwa kwako nami VJ Kikwete, wanaita dhoruba la dunia.
Baada hapo na edit tena
Watu makini ambao wanaita the Haunted
text
House,
ambayo inasema
Ikiwa ni katika sehemu ya kwanza huko Ufilipino, leo tarehe za dakika saa 9 wanakutana Ufilipino na mojawapo kati ya zile final ahadi ya Uganda Boys timu zao Usiku Gazi dhidi ya Sudan.
kwa sababu ya, napunguzia size.
Haunted House inaanza mwanzoni kabisa kipindi cha Krismasi. Watu watoto walikuwa wanaimba. Leo ilikuwa ni siku ya kuwahusu watu waenjoy wa Krismasi. Nini kubwa ilikuwa ni Patrick? Akiba anaweza kuimba.
Naingia kwenye Color nasema iwe njano,
Watoto wakaambiana twendeni katika jumba.
color iwe njano, piga okay. Naenda kwenye style, nasema style iwe kubwa. Okay, na moja kwa moja naenda kuedit tena,
Hili jumba la kutisha, twendeni bwana.
naenda kuedit shape yangu, naenda kuedit text yangu tena. Baada ya hapo ingia kuedit text,
Naamini masuala ya mizimu.
ambako hii text yangu inasema
Tabia naogopa kirahisi kweli. Tukubaliane sasa, tunaingia katika tukapitia kuta zote za Krismasi na anakupa mgawia huyu.
ukubwa
Watoto hao wawili wakataka kuingia. Mzee anaambia twendeni tuangalie kuna nini bwana, tunaenda watoto. Haya, tukaja haraka.
wa maono,
Hii tunaita ni haunted house. Ni jumba la kutisha.
piga okay,
Jumba kubwa kweli.
ambako napunguzia size.
Twendeni ndani. Maskini Mungu, watoto wakawa wanaingia ndani. Alikuwepo mtu anaitwa Jacques Square. Ni mtu maarufu kidogo, nafikiri mnafahamu. Jamani, jumba kubwa.
Naenda kwenye size hapa nakuza,
Sasa ghafla Beelzebub huyo kumbe muoga. Muoga, twendeni nyumbani jamani. Wewe nenda zako na muoga bwana.
basi naenda kwenye color nasema iwe nyekundu, piga okay. Naenda kwenye style nasema iwe kubwa,
Ni kizaazaa kizito.
piga okay. Naingia kuedit
Huo umekuwepo kiasi gani kwani unaua marehemu kwa watu? Nasikia kuna fujo huko hapa.
text nyingine,
Wewe acha bwana unatutisha.
ingia kuedit text nyingine ambayo inasema
Sio skeleton ndio, ila ni
yako,
ni walking corpse kama hivyo. Ambia na nasikia kabla kaonga hapa. Na inasemekana kwamba anataka kulipa kisasi kwa sababu aliuawa.
yako, ambako napiga okay.
Kuua pia kama anaua. Anataka kuchukua nafsi, tena nafsi za watoto. Toka hapa. Yule mtoto akatoka anakimbia. Akawa na huyo muoga aende zake, mkimbia akimbia hizi pesa za Krismasi kapeleke. Sasa mkaanza kumwaza, msubiri kwanza.
Naenda kwenye size napunguza kidogo,
Achukue hizi pesa zote. Ndio atakuwa ameshinda. Wewe unafikiri kwamba Mungu anaweza kweli?
piga okay. Ingia kwenye position nasema ishuke chini kidogo. Naenda kwenye color nasema iwe ya njano,
Asameni asikia mtu ananena. Wewe unatania nini? Ghafla. Sasa anakuja kuangalia nyuma ya mtu, anaambia mtu anakimbia. Yeye anakimbia mtoto
piga okay.
yeye uoga kweli wewe.
Baada ya hapo
Mtoto akabaki peke yake, anasema mtoto nitakuwa.
ingia kwenye position kwanza, hii haijakaa vizuri, piga juu kidogo.
Kumbe kweli nyuma yake kulikuwa Miau.
Baada ya hapo
Mko wapi wakumbizi hapa?
nafikiri picha yetu unaiona inavyokaa vizuri.
Wewe
Basi baada ya hapo nakuja na edit text tena, ambayo text yetu inasema
anaambia acheni kujificha eti ni kweli sehemu hii sio nzuri.
Joel
Jitokezeni basi.
Nanauka. Nasema text ziwe kubwa, napiga okay, naipunguzia size kidogo
Kujua lakini niliona anaondoka mara ghafla.
mpaka hapo,
Kishindo. Anaambia acheni
punguzia size tena
tokeni basi. Nasema acheni kujificha wazee. Ghafla
mpaka hapo. Naingia kwenye color nasema iwe nyekundu, naingia kwenye style nasema iwe kubwa.
kamata mkono. I say.
Basi naenda kwenye stock, stock nataka iwe stock ya njano,
Kimbia namna hiyo kwenye mdogo akakimbia, maskini Mungu. Anawaita kina Rendeni na Miau. Akakimbia mpaka nje.
stock ya njano namna hiyo,
Sasa ndo
napiga okay. Baada ya hapo nafikiri unaona picha yetu ilivyokaa. Nakuja kuedit text zingine, ambako text zetu hizi zinasema hili ndio jina ambalo napatikana kupitia YouTube yangu. Karibu. Na baada hapo naisogeza kidogo kama hatua mbili ama tatu,
Kwamba inabidi tuendelee biashara yetu, maana hii ni biashara ya Anaambia baada ya nini?
nasogeza na hapa, nasogeza na hapo,
Anaambia baada ya kuniangusha ama kunifelisha mimi, hichi ndio kitu ambacho nataka kusema, si ndio? Wewe unafikiri kwamba mimi nilitaka haya yote yatokee? Eh?
piga okay,
Unafikiri nilifanya makusudi?
punguzia size.
Angalia Benjamin. Mimi sitaki kuongea kuhusiana na hilo kwa sasa.
Nipatie nafasi ya kuelewana na wewe, nafasi moja tu, ili uniamini tena, ili nikuamini tena. Yaani unataka upate imani yangu tena? Aileen, subiri basi tafadhali Aileen.
Naingia kwenye size hapa nakuza kidogo,
Bwana akawa anamfuata mkewe, akamwambia bado unalaumu mimi kwa kilichotokea? Nilishakwambia kwamba nitamalizana na matatizo yangu mimi mwenyewe, si ndio? Lakini sio kuhusu biashara. Mara ngapi nimekuwa nikikuomba msamaha wewe?
piga okay.
Haitatokea tena.
Naingia kwenye color nasema iwe nyekundu, teremsha hapo,
Aileen na Jordan. Sukuma mzee. Kilichodondoka nacho ni majivu.
piga okay. Naingia hapa kutengeneza vizuri,
Majivu, inaonekana ni majivu. Kuna kitu tofauti tena huko kwenye majivu inaonekana.
piga okay.
Lakini ndio hivyo, akachukua na picha hii. Yaonekana kabisa kwamba ni picha ya mtu muhimu kidogo katika maisha yake ubinti. Yawezekana ni mtu muhimu kupita maelezo. Labda ndo chanzo cha ugomvi. Ni mama yake mzazi. Binti anakumbuka 3 years ago ilikuwaje? Mama, hapana. Mama yake alipoteza uhai miaka 3 iliyopita.
Yes, baada ya hapo naingia kwenye input
Na inasemekana sababu ya kifo cha mama yake na binti ni huyu bwana ambaye ni mume wake leo.
kuchukua logo
Ndo alikuwa sababu ya kifo cha mama yake mkwe.
ya YouTube.
Kuna sababu na kuna mengi yaliyojificha ndani yake ambayo pengine tutakwenda kuyajua katika picha wanaita Haunted House.
Naingia kwenye size napunguza
Aileen nisamehe. Binti Aileen hakuwa tayari kumsamehe Jordan. Jordan angefanya nini?
mpaka 7.
Anatabasamu, anaiangalia picha mama
Naingia kwenye relative position nasema iende chini. Nafikiri unaona ilivyokaa,
Hayo yote ni matukio tu tunaonesha ya nini kilitokea, na kama nilivyokuambia, ndoa ilikuwa na mgogoro.
piga okay. Naingia kwenye input tena kuchukua logo
Kila mtu alikuwa anajitahidi kuangalia, kutafuta namna ambayo ataweza kumsamehe mwenzake na kuanza
ya Instagram,
kati ya Jordan na mkewe ambaye aliitwa Aileen. Sasa binti ambaye anamuita Aileen mapema tu
piga okay. Naingia kwenye size
anayaangalia majivu yalikuwa pale pembeni pamoja na picha mama yake mzazi.
nashusha mpaka 6,
Basi hivyo ndio jinsi ilivyokuwa.
piga okay.
Lakini alipoingia chumbani anashangaa kumkuta mtoto chumbani, na pia alipoangalia huku mume wake hakuwepo.
Naenda kwenye position,
Kwa hiyo akawa anajiuliza, lakini kicheki hivi akawa anaona kioo pia kimepasuka pale.
piga okay. Naingia kwenye relative position nasema ende chini, piga okay.
Sasa binti ambaye anamuita Aileen akawa anajiuliza kuna nini?
Naingia kwenye position,
Mama akasogea mpaka pale, wanamuita Aileen. Kioo imekuwaje? Nini kimepasuka? Kimepasua kioo? Kabidi angalia huko tu kuna nguo. Sasa nani kapasua? Nini kimepiga kioo kikapasua?
piga okay.
Alifikiria sana, pengine akapata jibu.
Naingia tena kwenye input,
Pale alipoangalia kulikuwa kuna
naingia kwenye input kuchukua logo ya Facebook.
kumbuka vizuri hiyo chana. Chana ile alikuwa akiitumia kumchana mama yake nywele, mama ambaye alionekana kuwa na tatizo kwa muda mrefu. Aliparalyze mama huyu. Chanzo sijui ilikuwa ni nini, nafikiri kwamba tutajua chanzo mbeleni.
Na mna crop vizuri na crop vizuri, nafikiri umeona. Piga okay. Naingia kwenye size nasema iwe 6
Yote naomba usinielewe vibaya mama.
5, napiga okay. Naingia kwenye position nasema iende,
Vitu vyote vya mama yako vipo hapa. Ilitakiwa uvitoe. Akamwambia mama, na mimi niko serious. Inabidi ugawe vitu. Akamwambia mimi naye hapa.
naingia kwenye relative position nasema iende chini, naingia kwenye position nasema isogee mbele,
Basi afadhali alifanya haraka haraka. Ubinti hakugawa hata nguo za mama yake. Good morning babe, good morning mom. Mtoto mzuri kweli.
basi napiga okay. Naenda kuitouch hii nasema iwe nyekundu, naenda kwenye color nasema iwe nyekundu, naenda kuitouch hii nyingine, naenda kwenye color nasema iwe nyekundu, naenda kuitouch hii nyingine nasema, naenda kwenye color nasema iwe nyekundu.
Iliandaliwa breakfast ya mpenzi. Bwana alikuwa anajitahidi sana kufanya baby. Sawa. Unataka kwenda
Mpaka hapo nafikiri utakuwa umeona picha yetu ilivyokaa. Asante kwa wewe ambao umesha subscribe, na kama huja subscribe tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Picha yako unaweza kaisave mkono wa kushoto juu kuna alama ya kimemorikaji unasema save as image. Unaingia hapo unasema PNG, unaingia hapo unasema ultra, una save.
Bibi yako anaenda kwenye party.
Mpaka hapo unaona picha yako itakuwa imejisave. Na asante kwa wewe ambao umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Naendelea kukaa nasi kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG ili kuendelea kuona video zingine zitakazokuwa zinatokea hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Asante, naendelea kukaa.